The moment mwanaume kipato chake kimekaa vizuri baada ya kukaa na wewe kwa muda mrefu, either amekusanya pesa kutoka kwako, either wewe ulikuwa huombi, wewe ni understanding girlfriend. Akikwambia sina, wewe unasema sawa, umeshatoa ya kwako. Akikwambia sina pesa, umeshamwambia usijali, kwenye benki yangu kuna milioni, tutatumia za kwangu. Sababu ya ukweli kabisa kwa nini mwanaume lazima atakuacha au kwa nini huwa wanaacha wanawake wale ambao wamewajenga, wale ambao waliwavumilia kipindi hawana kitu, kipindi hawana pesa yoyote. Yule mwanamke ni understanding girlfriend, understanding woman. Baada ya wewe kumjenga, yani mmekutana, hana kitu, hana pesa, hakuhudumii. Umeshaongelea mara nyingi sana, yani kama mwanaume hakupatii pesa, hakuhudumii, hafanyi maisha yako yawe marahisi, huyo hakupendi wala hauko kwenye listi ya aina ya wanawake ambao wanawatakaga kwenye maisha yake. Yani hauko hata kwenye listi ya wanawake wa ndoto zake. Hana muda na wewe, hakupendi na hana mpango wowote na wewe. Kama unaona mwanaume anakuomba vitu, anakuomba pesa, aidha anakuomba sehemu sijui ya kulala, aidha sijui anakuomba gari lako sijui alitumie sijui, yani anakuomba kitu chochote, especially anakuomba pesa, hakupendi pia, wala hana mpango na wewe, wala hauko kwenye listi ya wanawake wa ndoto zake au wanawake anaowataka. Anakuja kwako, ya naomba unisaidie hichi na hichi, na shida na hichi na hichi, yani anaomba kitu chochote kwako. Huyu ni mwanaume ambaye hajali kitu chochote kuhusu wewe, wala hajali vile unavyomuona yeye. Asili ya wanaume ni provider. Mwanaume anaelewa kabisa jukumu lake hapa duniani ni kuprovide na kuprotect, kukuhudumia na kukulinda wewe. Ukiona hana ile moyo wa kufanya hivyo vitu automatically, huyo ni mtu ambaye wewe yuko na wewe kwa sababu hajajipata, kwa hiyo hana ujasiri. Of course anaangalia kilichopo mbele yake, atakuwa nacho. Hajali kwamba unamuonaje au utamuonaje, ndo maana anakuomba pesa. Na kama mwanaume hajali vile anavyoonekana kwako, inamaanisha ni hajali kitu chochote kuhusu wewe. Yani wewe ni sogeza muda. Wanaume siku zote wanatuona sisi wanawake kama watu ambao tuko chini yao. Yani wanaona kabisa okay, like wanawake wako chini yetu, ya wanatakiwa tusikilize, wanatakiwa wafanye hivi, wanatakiwa wafuate kile tunachosema, wanatakiwa watuheshimu. Of course ni sahihi, tunatakiwa tuwaheshimu wanaume. Wanaume huwa wanapata aibu sana kwenda kwa mwanaume mwingine kuomba msaada. Huwa wanajisikia aibu kumwambia mwanaume mwingine like, ya nimekwama bana, naomba unisaidie hichi na hichi, unless ana urafiki na huyo mwanaume kwa muda mrefu ambao okay, maybe wanafanya kazi wote, maybe wana kampuni, lakini automatically, naturally, kiasili kabisa mwanaume anajisikia aibu kumwambia mwanaume mwingine msaada, kumwomba msaada mwanaume mwingine, kuomba pesa, sijui kuomba sehemu ya kulala, sijui kuomba gari lako naomba niliendeshe, sijui kitu gani. Huwa wanaona aibu unless naye mwanaume huyo ana tabia za kike au na yeye ni feminine. Ambao ni halisi wale masculine huwa wanajisikia vibaya kuomba pesa au kuomba msaada kwa wanaume wenzao. Kutokana na wanaume wanavyotuona sisi wanawake kama watu ambao ni wa chini yao, hebu jiulize swali. Haikutakiwa kwamba aone aibu zaidi kukufuata wewe mwanamke kuomba msaada, kukufuata wewe mwanamke kuomba pesa. Haikutakiwa aone kwamba wow, mbona naenda kujidhalilisha, mbona naenda kujitia aibu kuomba msaada au kuomba pesa kwa mwanamke ambaye najua yuko chini yangu. Kama anaona aibu kumwomba mwanaume mwenzake pesa kwa sababu of course wao wanatumia ego, ufahari. Anaona hey, nikimwomba huyu pesa atakuwa amenionaje? Atamuona like weak, atamuona ni mdhaifu. Mwanamke unatakiwa ujiulize, kama yeye anaona wewe ni mtu wa chini yake ambaye mwanamke unatakiwa umheshimu mwanaume, umtii, inakuwaje anapata ujasiri wa kukuomba wewe kitu? Inakuwaje anategemea msaada kutoka kwako? Inakuwaje anakuja kwako akitegemea utatue matatizo yake? Inakuwaje anakuja akitaka wewe umpatie vitu ili ufanye maisha yake yawe marahisi? Kwa nini inakuwa vice versa? Kwa sababu hajali vile unavyomuona. Na kama hajali utamuonaje, inamaanisha wewe sio mwanamke anayemtaka kwenye maisha yake. Haijalishi amekuoa, haijalishi mna watoto, yani wewe sio type ya wanawake anaowataka. Ndo maana hajali utamuona vipi, hajali utajisikiaje, yeye atakuomba anachokitaka akitegemea umpatie. Sasa anajua yuko na wewe kwa target fulani, yuko na wewe kwa muda fulani, anajua hayuko hapo kwa long term. Na wanaume wengi wanafikirigi wanawake ni wajinga kwenye hayo maswala. Wanafikirigi wanawake bado akili zao zimelala, kana kwamba hawajui position yao ni nini, hawajui kwamba mwanaume anatakiwa anihudumie, anilinde. Wanafikiri.
Wanawake akili zao hazikogo vizuri kwenye hizo sekta. Kwa hiyo of course atakuja like, yeah, nina shida, familia nyumbani ina tatizo, sijui na nini. Yani automatically ana switch, anajua kabisa huyu ni mjinga, hana hata akili. Ya, atakwambia matatizo yake, nina gari sijui limefanya hivi, sijui ninadaiwa, naomba support yako, naomba unipatie pesa. Yani akilini kwake anajua kabisa hapa naongea na mjinga, naongea na mwanamke ambaye hajui thamani yake, naongea na mwanamke ambaye hajui position yake ni nini, mwanamke ambaye hajui anachokitaka. Ndio maana unakuwa naye, hafanyi maisha yako yawe marahisi, hakupatii pesa, hakuhudumii, na bado unaendelea kuwa naye, unamhakikishia kwamba wewe akili zako hazijakaa sawa. Ndio maana ukiangalia video zangu nyingi, wakati nikiwa naongelea wanaume kufanya majukumu ya kiume, kana kwamba kumhudumia mwanamke, kumlinda, kuprovide, kuhakikisha mwanamke hahitaji chochote, kuhakikisha mwanamke maisha yake ni marahisi, huwa wanapaniki sana. Hapo ndo huwa wanaanza kukomenti matusi, ndo wanaanza kukomenti, wengine wanatumia hadi maandiko sijui ya Biblia, wengine wanakasirika zaidi nikisema hivyo, tofauti na nikiwa naongelea vitu vingine like, yeah, wanawake fanyeni hivi feminine way, lakini nikisema tu kwamba mwanaume act kama mwanaume, unataka mwanamke tafuta pesa, unataka mwanamke mhudumie, unataka mwanamke make sure wewe mwenyewe umejitafuta, una pesa zako, huwa wana panic balaa, wanatukana, unadanga, unafundisha sijui malaya, sijui mnajiuza, sijui kitu gani, kwa sababu bado hawataki wanawake waache kuwajenga, hawataki wanawake waanze kuamka kutumia akili ili kuelewa kwamba mwanaume anatakiwa act kama mwanaume. Hawataki wanawake waache kuwahudumia, hawataki wanawake waache kuwapatia pesa. Naogopa kana kwamba ikifikia hapa kila mwanamke akaelewa kwamba mimi natakiwa nimhudumie, mimi natakiwa nimpatie pesa, natakiwa nimlinde, nitakosa wanawake wa kunijenga mimi mpaka nifikie malengo ya kumiliki mwanamke wa ndoto zangu. Anajua kabisa hakuna mwanamke atakayeendekeza ujinga, hakuna mwanamke atakaye kaa na mwanaume ambaye hamhudumii, hafanyi maisha yake yawe marahisi. Kwa hiyo huwa ile hasira na uoga ndo maana wanakomenti, wanakasirika, wanapata hasira kwa sababu ya uoga na kwamba bado wanataka waendelee kupata mserereko kwa wanawake. Akilini kwake anajua kabisa wewe sio mwanamke type yake, anajua kabisa hakupendi, anajua kabisa hana muda na wewe, lakini bado atadanganya, ata pretend, atakwambia unachotaka kukisikia, atakwambia, ataona una njaa ya kuolewa, atakuoa, lakini bado anajua kuna muda ukifika tu akishajitafuta ameondoka. Alitakiwa yeye ndo awe anakuuliza, okay, unahitaji kiasi gani? Unahitaji nini? Nikupeleke wapi? Nini unahitaji ili uwe na furaha leo? Nini unahitaji uwe na amani leo? Nifanye nini ili uwe happy leo? Yani wewe unatakiwa urelax. Kama inakuwa vice versa, yeye ndo anakuomba pesa na haogopi wala haoni haya wala haoni aibu ya kukuomba pesa wewe mwanamke ambaye kichwani kwake anajua kabisa hawa wanawake wanatakiwa tuheshimu, hawa wanawake wako chini yetu, wanawake bla bla bla, lakini anafungua mdomo wake kukuomba wewe msaada. Elewa kwamba huyu hakupendi na yuko na wewe kwa sababu unampa vitu vya bure. Kama mwanaume anakupenda, kitu cha kwanza akishapata chance ya kuongea na wewe tu, au amepata namba zako, au maybe social media au whatever, the moment anaanza kuongea na wewe, amepata ile attention yako, amepata muda wa kuongea na wewe, maybe unamjibu message au unapokea simu zake, hapo hapo ataanza kukuimpress, ataanza kusema vitu, kuflex, kujionyesha kana kwamba yeye ni strong, kujionyesha kana kwamba yeye anaweza kufanya vitu kwa ajili yako, kuonyesha kwamba anaweza kukulinda, kuonyesha anaweza kufanya maisha yako yawe marahisi. Huyo ndo mwanaume ambaye unaweza kusema ana upendo, ana upendo kwako na ni mwanaume masculine. Yani atafanya juu chini ili ya kuimpress, atapambana kukuletea vitu, yani kadri ya uwezo wake, kadri ya uwezavyo, atakuonyesha kwamba ana muscle, ana misuli, atakuonyesha kana kwamba maybe anamiliki gari, kwa hiyo usijali yeye kuja kukuchukua. Atakuonyesha kwamba okay, unahitaji nini, ataonyesha kwa vitendo kwamba anakutaka, kwamba anataka uwepo kwenye maisha yake. Yani hatafungua hata mdomo wake kukwambia eti naomba sijui kitu gani. No, kwa sababu anajua utamuona dhaifu, utamuona weak, utamuona hajiwezi, utamuona yani he, huyu mwanaume kweli. Lakini mwanaume anakuomba, yani hajali utakavyomuona, ye mwenyewe kichwani kwake anajua yuko na wewe kwa target maalum. Kwa hiyo he don't care. He don't care unamuonaje. Atakudanganya, atapretendi, ataakti kama msamaria mwema, atakuwa mpole, atakusikiliza, atarudi nyumbani mapema. Yani wewe si ndo unasema mwanaume si ndo huyu jamani. Mwenzio yuko hapa kwa sababu unampa vitu for free. Mwenzio yuko hapa kwa sababu anapata mserereko. Ye mwenzio ana target.
Wanaume wanatumia akili. Pale atakapojipata, the moment mwanaume kipato chake kimekaa vizuri, baada ya kukaa na wewe kwa muda mrefu, either amekusanya pesa kutoka kwako, either wewe ulikuwa huombi, wewe ni understanding girlfriend. Akikwambia sina, wewe unasema sawa, umeshatoa ya kwako. Akikwambia sina pesa, umeshamwambia usijali, kwenye benki yangu kuna milioni, tutatumia za kwangu. Akisema hivi, wewe umeshafanya hivi. The moment akishajitafuta yeye mwenyewe akawa confidence, akapata ujasiri kama wanaume wengine, yuko vizuri, anajiweza sasa hivi kwamba anaweza kununua gari, either maybe ana nyumba, either sijui ana mali, yani pesa yoyote tu kidogo ambayo inamfanya yeye awe na ujasiri, anakuacha. Kwa nini anakuacha? Kwa sababu huwezi kuboost ego yake tena. Yani wewe anakuona una represent matatizo na ufukara mbele yake. Yani akikuona, yani anaona ni ufukara huu hapa. Akikuona anaona Mungu wangu, matatizo haya hapa. Always maisha yake yote akikuona wewe ameona ufukara. Akikuona wewe ameona struggles. Akikuona wewe anaona matatizo, si ndo haya hapa. Yani wewe maisha yake yote wewe utakuwa una present, yani unawakilisha matatizo na umasikini na ufukara. Atajisikia aibu automatically. Yani kana kwamba wow, hey, huyu mwanamke kweli. Na of course ataona kabisa ni mwanamke wa aina gani ambaye anaweza kuvumilia ufukara. Mwanamke wa aina gani anaweza kuvumilia mwanaume asiyempa kitu chochote anachokitaka, anavumilia umasikini. Kwa hiyo maswali yote yataanza kukliki kwake kichwani, like wow, huyu mwanamke mwenyewe atakuwa ana tatizo, hajiamini. Na hakuna mwanaume anataka kudili na mwanamke ambaye hajiamini pale ambapo mwanaume ameshajitafuta, ana ujasiri. Kama mwanaume ana ujasiri, hauwezi kudili na mwanamke ambaye hana ujasiri au hajiamini. Kama mwanaume hajiamini, atatafuta mwenzie ambaye hajiamini. Atapretend ili kupata anachokitaka, atabadilika baadaye. Automatically anakuona wewe mjinga, anakuona huyu kama ameweza kukaa na mtu ambaye ni loser, yani ameweza kukaa na mwanaume fukara, yani hana pesa, hampi chochote. Huyu kutakuwa kuna shida. Kichwani kwake ataona kabisa hautakaa kuweza kumheshimu, yani hata kama utakuwa unamnyenyekea, hata kama utakuwa unafanya nini, unampa mshahara wako wote, yeye akuwekee sijui kitu gani, bado yeye kichwani kwake anajua kabisa hutaweza kumheshimu hata siku moja, kwa sababu umemuona, umeshuhudia kuteseka kwake, umeshuhudia ufukara wake, umeshuhudia umasikini. Kwa sababu siku zote mwanaume kama hana pesa huwa hawana furaha, hawana amani. Kitu kidogo amekasirika. Ndio maana hata kwenye comment wanaume wengi nikiongelea swala la pesa wanakasirika, wako kwenye survival mode, wao wenyewe wanajitafuta. Kwa hiyo wao siku zote utakuwa una present hizo struggle zake na hataweza kuvumilia. Atataka mwanamke ambaye akienda pale ana kila kitu, ana gari. Mwanamke ataboost ile ego yake, mwanamke atamheshimu, ataona kabisa anamiliki vitu, ana pesa, like hey, wow, huyu kaka ana magari, ana nyumba, hey. Yule ambaye hakumuona wakati anachapika, yule ambaye hakumuona wakati ni masikini, ndiyo ataenda kwake. Ndo maana unakuta mwanaume umemjenga, umejenga wote, sijui mmetoka chini, umemvumilia mwenzio, mkinanili anabadilika kabisa. Either utaendelea kukaa hapo, mwenzio yuko kwingine, mwenzio pesa zake anaspendi kwingine, bado ataendelea kuspendi pesa nje, bado ataendelea kuangalia wanawake wengine, kuwekeza kwao, kwa sababu bado anatafuta mtu ambaye ataboost ile ego yake, mtu ambaye atamfanya ajisikie mwanaume. Mwanaume unaongozwa kwa ego, ufahari wa mwanaume. Kama ufahari wake hautatikiswa, kama hajisikie ni mwanaume, of course hataweza kudili na mwanamke wa aina hiyo, bado atatafuta mwanamke ambaye atamfanya ajisikie mwanaume. Kama uko kwenye matatizo kama hayo, either umeolewa au uko kwenye relationship na uko na mwanaume ambaye wewe umekuwa understanding girlfriend kwa muda mrefu, hakupi unachokitaka na wewe uko hapo tu, book mazungumzo private, upate solution ya kuanza upya mapema kabisa, ili ianze kukupa faida wewe na usipoteze muda wako. Haimaanishi kana kwamba ndo utaachana naye au sijui kitu gani. No, unahitaji tricky na unahitaji kuelewa unadili na mtu wa aina gani na kwa nini na kwa muda gani. Kuanzia hapo itakusaidia sana wewe kuwa na misimamo, kuwa na boundaries na kuweza kupata faida na kuepuka kupoteza muda.